Mimi nakujua kabisa. Fafanua mbinu za kimtindo katika kifungu hiki. Jioni, Machokaa ameketi kitako kochini. Amerejea akiwa amechoka zaidi ya kuchoka. Pilkapilka zake za kutafuta kibarua zimegonga mwamba. Matumbo yake yanateta na kushindwa kuhimili makali ya njaa. Taswira ya chumba chake ingeweza kumliza kipofu. Kuna sehemu unaacha, unaanza tena. Maisha kati ya mpiga kura na mpigiwa kura yametengana kama ardhi na mbingu. Kwa hivyo unaonyesha sehemu hiyo mtindo, na nilikwambia mtindo ni nini? Tamathali za usemi. Kwanza kuna taswira. Taswira, ukiandika taswira unaweka kistari, unasema ameketi kitako. Kuna taswira hapo. Kwenye akili yako unaweza kuona ile picha. Ameketi kitako. Pia pale kuna takriri. Kuna kurudia rudia sehemu hiyo, choka. Amechoka, na kuna kuchoka, si kuna choka choka. Pia kuna nahau, kugonga mwamba, kutafuta kibarua kumegonga mwamba. Gonga mwamba ni kwa sababu hajapata kibarua. Uishi, uaishaji au tashhisi, matumbo yanateta, yani anahisi ile njaa. Matumbo yamepewa kufanya kama binadamu, matumbo yanateta. Si unaona hapo matumbo yake yanateta? Ukiandika uaishaji unaweka kistari kifupi, unaandika matumbo yanateta. Lazima utoe mfano. Kuna nidaa, unaandika kipofu, na lazima nione ile alama hisi, kipofu. Pia pale kuna tashbihi kama ardhi na mbingu, kama ardhi na mbingu. Majazi ni jina ambalo mtu amepewa kutoka azaliwe na linafanana na ile tabia yake au sifa zake. Amechoka, si ni machoka? Ni majazi. Chuku ni kule kutilia chumvi, kuna chuku pale, kumliza kipofu. Kwa hoja zozote saba, tetea ukweli wa kauli iliyopigiwa mstari. Kauli iliyopigiwa mstari hapo ni maisha kati ya mpiga kura na mpigiwa kura yametengana kama ardhi na mbingu. Maisha kati ya mpiga kura na mpigiwa kura yametengana kama ardhi na mbingu. Kwa hivyo unaonyesha ukweli wa kauli hii, yametengana vipi? Wapiga kura ni maskini. Kwa mfano, Machokaa anahangaika kutokana na ukosefu wa kazi. Ni maskini. Kwa mfano, Machokaa amekosa kazi na anahisi njaa. Viongozi wamefilisi taifa kwa kula na kujijazia rasilimali. Na haya tunapata katika shairi la Mteule. Anasema kuwa viongozi wanafilisi taifa kwa kula na kujijazia rasilimali. Na nimekuambia haya tunapata katika shairi la Mteule. Wanafilisi taifa na kula na kujijazia rasilimali. Wasakatonge ambao ndio wapiga kura, wasakatonge macho yao yamefungwa, hawaoni viongozi waliowachagua wakiwanyanyasa, yani wakiwatesa, hawaoni, wanawaletea dhiki, wanawanyanyasa. Na haya pia tunapata katika shairi la Mteule. Wasakatonge macho yao yamefungwa, hawaoni viongozi waliowachagua wakiwanyanyasa. Na haya tunapata katika shairi la Mteule. Pia maisha yao yametofautiana kwa sababu wanasiasa Wanatoa ahadi matopeni kabla ya uchaguzi mkuu, wanatotoa ahadi. Kwa hivyo kazi yao ni kutoa ahadi, wanatoa ahadi kabla ya uchaguzi mkuu. Wao wanatoa ahadi na watimizi, lakini sema tu wanatoa ahadi. Pia maisha yao yametofautiana kwa sababu serikali na upinzani wanatoa ahadi zinazozua mgongoro wa kisiasa. Kwa hivyo wao viongozi hao ambao ni wa serikali na wale wapinzani wanatoa ahadi ambazo zinaleta mgongoro wa kisiasa. Kwa hivyo wanaleta mgongoro kwa wananchi. Kumbuka wale ambao ni serikali ni wale viongozi wa serikali na wale upinzani wakitoa ahadi zao, ahadi hizo zinatoa mgongoro kwa nani? Kwa wale wanasia, kwa wale raia au wapiga kura. Kwa hivyo serikali na upinzani wanatoa ahadi zao ambazo zinazua mgongoro wa kisiasa. Na nimekuambia mgongoro huu unatokea sasa kwa wananchi. Ndio viongozi ndio wametoa ahadi hizi za uongo, lakini mgongoro ni kule kutoelewana au ni ule ukinzani unatokea kwa raia. Pia zinatofautiana kwa sababu siasa ni za ukabila. Kwa mfano Zuhura anadai wao ni wao hata akiwa mbaya. Siasa zinatawaliwa na ukubwa. Kumbuka huyu ni raia. Zuhura anasema au anadai wetu ni wetu hata akiwa mbaya ni wetu. Wetu ni wetu hata akiwa mbaya ni wetu. Zuhura anajutia kumchagua kiongozi wao, anajutia. Ndio maana maisha yake sasa yametofautiana ya kiongozi. Zuhura anajutia kumchagua kiongozi wao, huyo kiongozi wao. Anajutia kumchagua huyo kiongozi wao. Zuhura na Machokaa wanatengana kwa sababu ya tofauti za kisiasa. Zuhura na Machokaa wanatengana kwa sababu ya tofauti za kisiasa. Kwa sababu kumbuka hawa ni wafuasi wa viongozi tofauti. Kwa hivyo hapo wakati wa uchaguzi walitengana. Zuhura na Machokaa kwa ajili ya hali ngumu wanaungana. Zuhura na Machokaa kwa ajili ya hali ngumu ya maisha wanaungana. Baadaye sasa wanagundua kuwa walifanya makosa, wanaungana. Ahadi zinazotolewa na viongozi hazitimizwi. Ahadi zinazotolewa na viongozi hazitimizwi. Na ndio maana Zuhura anajuta. Ahadi zinazotolewa na viongozi hazitimizwi, na ndio maana Zuhura anajuta. Pia maisha haya yametengana yao kwa sababu wapiga kura wanaamka asubuhi kustahimili baridi kali na jua kali kupiga kura. Wapiga kura wanaamka asubuhi, umeita ile asubuhi ya majogoo, ni ile asubuhi mapema, wanastahimili baridi kali na jua kali vituoni ili kupiga kura.
Nimesema asubuhi ya majogoo wanastahimili baridi kali na jua kali vituoni ili kupiga kura. Viongozi hawatishwi na maisha na mzigo wa maisha wa matopeni. Viongozi hawatishwi na mzigo wa maisha wa matopeni. Pia viongozi hawa wanahonga wapiga kura kanga, sukari, unga, mafuta na visenti vya kununulia tembo ili wapigie kura. Kwa hivyo viongozi wanawahonga wapiga kura kanga, sukari, unga, mafuta na visenti vya kununulia tembo ili wapigie kura. Viongozi wanaboresha mishahara yao. Viongozi wanaboresha mishahara yao na kuongeza ushuru ukawa mkubwa mno. Na kuongeza ushuru ukawa mkubwa mno. Haya, tuangalie.